Hujambo na karibu mwanaspoti ndani ya Dunda Dunda Viwanjani. Jina langu ni Musa Brian Edaki. Athletics Kenya yazindua timu ya washiriki 26 kwa ajili ya michuano ya riadha ya Daegu Korea. Uga wa Ulinzi Complex Nairobi ndio ulioshuhudia mabingwa wa mbio za kutembea kwa miguu Eric Shikuku, wanariadha Grace Kidake na Sylvia Chesebe wakishindana katika majaribio hayo. Shikuku ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mbio za matembezi za kilomita 10 za Gothenburg, Sweden mnamo mwaka 2024 aliibuka mshindi, huku mwenzake Kidake na Chesebe wakiongoza katika mbio za mita 100. Jumla ya wanariadha 20 na maafisa 6 kuwakilisha Kenya katika michuano ya Daegu Korea.
Tumekimbia vizuri, tumeingiza time, so tunatumai kuwakilisha Kenya kule Korea na tunatarajia tulete medali mahali hapa.
About today race, I feel it. It was hard. So, see,
Harambee Starlets kufunga safari ya Zambia Jumanne, tayari kushiriki dimba la mataifa manne ambalo litafanyika katika uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia. Kocha mkuu Delvin Odemba amesema kuwa anayo imani kuwa Kenya itaweza kujizatiti kupata ushindi katika kipute hicho, ikitazamiwa kuwa mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya Zimbabwe tarehe 6 Juni.
We are just hoping to get two good teams because we shall only meet two teams, and we hope to really see where we are, and for the purpose of readiness of AFCON.
Kikosi cha raga cha Kenya cha Shujaa kimemaliza katika nafasi ya 8 kwenye mashindano ya raga ya Valladolid Sevens baada ya kushindwa na Ufaransa. Shujaa walimaliza katika nafasi ya 8 kwenye Valladolid Sevens baada ya kushindwa na Ufaransa. Matokeo haya yamewafanya Shujaa kupata pointi 6 na kukabwa koo na Ufaransa wakiwa na pointi 14 jumla baada ya raundi mbili za msururu wa michuano ya dunia. Katika michuano miwili, Kenya ilimaliza katika nafasi ya 7 kule Hong Kong na katika nafasi ya 8 Valladolid. Hii itashuhudia Kenya na Ufaransa ikimenyana kutinga hatua ya mwisho katika 8 bora katika msururu wa HSBC Sevens msimu ujao.
But Seppo shepherded him well and in and away from over the sideline, and France take the win and take seventh place in Valladolid.
Waogeleaji wametumia mashindano ya kitaifa kuwinda tiketi ya kushiriki mashindano ya Afrika katika mashindano haya ya kitaifa. Mashindano haya yaliyofanyika siku 3 mfululizo katika makala ya mwaka huu yaliona washiriki kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania.
We are happy that the sport is growing, the sport is moving to another level, and we thank God. And we are looking.
Kimataifa, Iraq itapata kuweza kushiriki kombe la dunia baada ya kusubiri miaka 40. Iraq iliweza kupata nafasi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 kwa kuifunga Bolivia kule Mexico, eneo lao la kwanza kabisa la kuchezea kwenye hatua ya kimataifa mwaka 1986. Watu milioni 46 katika taifa la Iraq yenye wazimu wa soka watatazama mechi hiyo tarehe 16 Juni, wakati Iraq itakuwa inamenyana na Norway. Kombe la dunia mwaka 2026 litaanza Alhamisi Juni tarehe 11 mwaka 2026, wenyeji wake wakiwa Marekani, Canada na Mexico. Kufikia hapo natamatisha habari za michezo ndani ya Dunda Dunda Viwanjani.